My name is Liliane Masuka. You can always call me Mrs. Storm. And guess what? It is 2019, namaanisha 2019, na ni Jumatatu ya kwanza kabisa unaniona mbele ya screen yako. Najua utajiuliza niko wapi? Niko hapa The Elegant Saloon ambapo nimefika wahakikishe kwamba muonekano wangu umebamba kinoma noma, tukianzia swala zima la nywele, yes girl, yes girl, bila kusahau makeup yangu na kucha zangu. 2019 ina mambo mengi kinoma noma, but siku ya leo nitakupa highlight kina nani wamefungua mwaka 2019 vizuri sana, na nitapiga story kama kawaida na ndugu yangu wa damu, huyu si mwingine bali ni Anderson Dixon. Lakini kwa kuanza, tuanze na the girl herself, huyu si mwingine bali ni Vanessa Mdee. The song ambayo inabamba right now inaitwa That's For Me. The style is off the hook na ni lazima tufungue nayo mwaka 2019.
Ni mbali tumetoka, tumevuka mabonde na milima, na leo tuko hapa. Tuungane, tuzidi kusonga mbele.
Hello, Vanessa.
Destruction, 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 boys.
That's for me. I want it. Promise and telling no lie, just being honest. 'Cause you're not like those other guys. Now I'm off balance. Now I'm off balance and I can't speak when you're next to me. Maybe I can breathe. Shirt tie, baby, that's for me. And those eyes, baby, that's for me. Don't stop, baby, yes indeed. Bring it here, baby, that's for me. Now I'm off balance. Now I'm off balance and I can't speak when you're next to me. Maybe I can breathe. When you talk that talk, I go weak at the knees. When you get down low, move that body on me. Hey, so baby, watch me wine slowly. Losing myself in the moment, I love when you own it, baby. That's for me. When you talk that talk, I go weak at the knees. When you get down low, move that body on me. Hey, so baby, watch me wine slowly. Losing myself in the moment, I love when you own it, baby. That's for me. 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 Losing myself in the moment, I love when you own it, baby. That's for me.
But easy come, easy go. What's my baby? Touch, let's go. It's raining Mandelas, let it pour. On the dance floor, everybody, ushayiva sure. But easy come, easy go. What's my baby? Touch, let's go. It's raining Mandelas, let it pour. On the dance floor, everybody, ushayiva sure.
Shirt tie, baby, that's for me. And those eyes, baby, that's for me. Don't stop, baby, yes indeed. Bring it here, baby, that's for me. Now I'm off balance. Now I'm off balance and I can't speak when you're next to me.
Destruction, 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 boys.
Maybe I can breathe. When you talk that talk, I go weak at the knees. When you get down low, move that body on me. Hey, so baby, watch me wine slowly. Losing myself in the moment, I love when you own it, baby. That's for me. When you talk that talk, I go weak at the knees.
Well, happy New Year, Anderson.
New year to you too.
Mambo zako?
Mambo ni fresh kabisa.
Mambo ni fresh, hata mimi naona mambo ni fresh.
Mm.
Huko kichwani kumetokea nini?
It's a new year. Mwaka umeanza.
Niambie.
Na of course kama unavyojua tukianza mwaka lazima tuanze na vitu tofauti. Kwa hiyo kwa mwaka huu 2019 nikaona mwaka jana niliwaachia sana vijana wapambane na nywele zao na nini, nikaona wananiangusha. Baba mtu mzima nimeamua kuingia mwenyewe mzigoni.
Okay.
Yes.
Well, kwamba unaangalia Storm right now, share na mimi comments zako kuhusu muonekano Anderson Dixon.
Yes.
Vipi The Elegant Saloon wamehusika?
Yes, wamehusika kwa asilimia kubwa sana. Kama unavyoona nimependeza, yani sina haja ya kusubiria uniambie kwamba nimependeza. Najijua.
Wow! Mimi nakuachia wewe nafasi hii. Share na mimi kupitia namba unazoziona hapo kwenye screen yako. Vipi muonekano wa Anderson Dixon kwa 2019, uko hivi au uko chini?
Yes.
Na kama umekubali kinoma noma, hakikisha unafika pale Life Park, watafute The Elegant Saloon, watahakikisha kwamba na wewe unapendeza kinoma noma. Nikukumbushe pia mimi muonekano wangu wa leo, yes, kuanzia nywele, yes, bila kusahau makeup bomba kabisa na kucha zangu zimesababishwa na pale Elegant Saloon. 2019, as I told you, na wakati nafungua show hii imejaa vitu kibao ambavyo vinabamba.
Yes.
Ya, na kuna ambavyo tuvielewi, but ndo hivyo, tuko ndani ya 2019 tayari. Share na mimi wewe fashion goals zako kwa mwaka huu zimekaaje kupitia namba unayoiona hapo kwenye screen yako. Hebu niambie 2019 wewe so far inaendaje ndaje yani?
Inaendaje? Kwanza nataka nijizungumzie mwenyewe. Sawa, tunaanza mwaka. Kwa upande wangu mimi nimejipanga vya kutosha. Kwanza nimeanza na nywele tu kama hivyo unavyoona.
Yeah.
Kuna vingine vingi vinakuja vya kushtukiza. Kwa hiyo jiandae muda wowote na wakati wowote.
Okay. Rasha rasha.
Hizi ni rasha rasha tu.
Lakini sasa hebu ngoja mimi nikufanyie fashion police, niruhusu tu. I know I look good, so I don't have to worry about myself.
Yes, yes. Yes.
Lakini mbona kama naona too much is going on, au ndo trend mpya?
Trend mpya.
Shati rangi zimejaa, nywele blue.
Shouting colors. It's a
Kwani tatizo nini?
No, it's a new year, shouting colors. Nataka mtu anione.
Well, nilipokuona nikakumbuka juzi Janjaro amekuja hapa ofisini kuintroduce wimbo wake.
Yes. Yes.
Alikuwa amevaa mask fulani.
Yes.
Ikanishtua kidogo. Lakini I'm like, okay.
Naelewa.
Naona umepata twin wako. Yote mema. Vipi Janjaro umemwona? Kwa sababu wakati tunafunga 2018 tulifunga naye.
Yeah.
2019 karudi.
Janjaro karudi kwa mwaka 2019 na kitu ambacho nimekiona kwa Janjaro kiukweli, kuna improvement kubwa sana. Na kikubwa ambacho Janjaro kwa sasa hivi ananivutia ni viatu. Ukiniambia mimi kitu gani nakikubali kwake kwa haraka haraka nitakwambia viatu. Why viatu? Kwa sababu anajaribu kwenda na trend. Avae vile viatu vya Kariakoo kama kina Nedi na wakina Msami na wengine wengine, lakini Janjaro kidogo amekuwa tofauti.
Ehe. Daddy, did you get that? And I'm sorry. Wa Kariakoo.
Vya Kariakoo vishazoeleka, kila mtu anavaa. Kwa hiyo kwa Janjaro kidogo imekuwa tofauti, and mimi nampa support, nampa nini mnasema big up, eh?
Yeah.
Kwa sababu amefanya kitu cha tofauti when it comes to viatu. Kwenye nguo anapambana sana na Fendi, which is okay kwake, lakini hivyo.
And by the way, we think Fendi has to go. Na pia lakini nimekumbuka mwaka jana uliwahi kusema hii statement.
Yeah.
Mtu anaweza akawa amependeza sana kipindi anamtafuta mtu fulani, anataka amimpress, na pia akiachwa au akiachika.
Yes. Unarusha.
So tunaona hili Janjaro kwa sehemu zote mbili kama anafanikiwa kuwakilisha.
Kwa Janjaro anafanikiwa, lakini ninaanza kuwa na mashaka sasa hivi. Kwa sababu unajua alikuwa na hunt, eh? Sasa kashapata. Mtoto Lina yuko naye.
Yeah. Mtoto Lina atarudi kule.
Ninachokiwaza. Atarudi kule alipotoka.
Lakini this statement inakuwa tofauti kabisa kwa sababu kuna mtu anaitwa Ben Pol, Ben
Guys, sauti zenu zinatu distract.
Oh yes.
Bize, anakuja kuchange statement kitofauti kabisa. Kuna mtu anaitwa Annalisa baby, umemwona mtoto body goals actually.
Nice body, yes. Nimemwona Annalisa, lakini kwa Ben Pol nadhani imemsaidia kapo yake, kwa sababu mwanzoni kidogo kulikuwa na ulegevu legevu fulani hivi, lakini kwa sasa hivi namuona anapendeza, kwa sababu imagine darling, hela una ya kumtunza ule mtoto, hata kupendeza usipendeze.
Kwa unaniambia Ben Pol ana hela ya kumtunza ule mtoto?
Hana hela kumtunza ule mtoto bwana.
Beni, mimi nakukaribisha kwenye Storm next week. Hebu njoo jibu haya. Claims kutoka kwa Anderson kwamba hela za kumtunza mtoto unakosa, kupendeza pia usipendeze.
Yes. Yes.
Either way, major shout out goes to Ben Pol kwa mwaka huu.
Yeah.
Mimi napenda sana.
Kaanza mwaka vizuri sana sana.
Ameanza mwaka vizuri. Kwanza nilipenda kabisa alivyovaa hii blazer ya kijani na full white, afu mama pembeni akavaa dress yake.
Yes, yes, yes. Yes. Yeah. Unajua amenikumbusha kitu kimoja. Kama umefuatilia sana kwaya, waimbaji kwaya wengi, na Janjaro naye alishaikuwa kwenye moja kati ya hilo kundi la waimba kwaya, kuvaa sare alafu vitu ambavyo mnavivaa vieleweki. Kwa Ben Pol na Annalisa imekuwa tofauti. Yaani unaangalia sawa kuna matching color lakini sio kivile sana.
Okay. Yani zina complement one another.
Exactly. So baba shati la kitenge, mtoto, mjukuu wote wamevaa sare. For what?
Lakini that is how African families in a roll bana.
I understand, lakini inabidi tujirekebishe kidogo.
Acha kuzingua. Anyways, share na mimi, do you have any couple? Yani wewe Kapo yako ambayo unaaminia kinoma noma na una hakika kwamba nyie mkivaa siku zote lazima mna match, tutumie picha zenu kupitia namba unazoziona hapo kwenye screen yako.
Yeah. Yeah.
Bana bana bana, kuna mtoto wa miaka 18 ameingia mjini, anatunyosha kinoma noma, alafu kaamua kukata na nywele zote.
Kabisa, kama mwanafunzi wa Kibasila.
Hey, kidato cha tatu.
Cha tatu.
Sijui ni arts yule, huyu atakuwa mwanafunzi wa arts eh?
Atakuwa arts kwa sababu kaviramisha dawa.
Ah, okay.
Science wanaga muda huo.
Kwa hiyo vimapepe fulani bado vipo.
Bado mbichi.
Well, huyu si mwingine bali ni Tanzanian Sweetheart.
Sweetheart. Yes.
Tunajua jina limegombaniwa kinoma noma, lakini sisi ni kina nani bwana? Lazima tumpe mwenye crown yake.
Tubishe. Kwani unapinga darling?
Kuhusu Tanzanian Sweetheart.
Yes. Yes.
Ah, hii imenikumbusha watu fulani hapa mjengoni, lakini that's not the case. Wema Sepetu tunaona
Oh yeah. Mabadiliko. Wenyewe wanakwambiaje? Ukweli siku zote unajitenga kwenye uongo. Na kile kitu ambacho nilikuwa nimemuuliza na haya ndo majibu yake. Wewe mwenyewe umemuona.
Kwamba
Wewe na yeye wewe mkubwa mkisimama.
kwa hiyo unasemaje yani?
Amekata.
Amekata. Kwa hiyo unasema amekata.
Mbona kama vile unanani?
Basi ndio ulifanya naye interview, lakini kwa hiyo right now unatupatia majibu.
Majibu ndo haya hapa kwenye mwili wake tumeyaona.
Well, kweli nimeamini ile kauli wanasemaje kwamba mwili unachangia mtu kupendeza au kutokupendeza.
Yes, yes.
Sasa hivi kila kitu Wema Sepetu anachovaa, well ni still yule Wema ambaye hana trend zinazobamba kinoma noma, style yake ya kawaida, lakini akivaa vikitu tunaona vimekaa mwilini.
Yeah. Yeah. Kwa mwaka jana tulikuwa tunasema labda kwa sababu alikuwa na uzito mkubwa, mwili mkubwa, kwa hiyo kuna baadhi ya nguo alikuwa hawezi kuvaa.
Yeah.
Lakini kwa sasa hivi tayari ameshapungua. Let's hope atatuletea vitu vya tofauti. Umeona sasa hivi anavaa mpaka crop top. Oh yes. Let's hope tutaona vitu vingi sana vizuri kwake.
Kutoka kwa Wema Sepetu.
Yeah.